MTV Base walisema kwamba watatangaza majina ya wasanii watakaowania tuzo za MTV Mama 2021 ambazo zitafanyika Kampala, Uganda mwezi wa pili. Sasa majina yameanza kutangazwa na miongoni mwa waliotajwa katika kipengele cha Breakthrough Act nominees ametajwa Zuchu. Yani hiki ni kipengele cha msanii chipukizi ama msanii anayechipukia au best new act wanavyoita, ila wanasema ni Breakthrough Act, ambapo Zuchu anashindana na Elaine, Focalistic, John Black, Omah Lay, Shasha pamoja na Tems wa nchini Nigeria. Kwa hiyo Zuchu ameingia katika kipengele hicho cha Breakthrough Act. Na kipengele kingine ambacho kimetangazwa ni kipengele cha Best Hip Hop, ambapo ni Khaligraph pekee kutoka East Africa aliyetajwa akishindana na Kwesi Arthur, Nasty C, NGA, OMG pamoja na Suspect 95. Unaona, kipengele kingine ambacho kimetangazwa ni Best Female. Hapa wametajwa Simi, Shiba, Sho Madjozi, Busiswa, Yemi Alade, Soraia Ramos pamoja na Tiwa Savage. Hakuna msanii wa Tanzania ambaye ametajwa hapa. Kipengele kingine ambacho kimetangazwa ni Best Group. Kwa mara ya kwanza Watanzania wameingia Smo na DJ Maphorisa. Kwa hiyo Rostam ambao ni Roma pamoja na Stamina wametajwa kuwania kipengele cha Best Group. Alafu kipengele kingine kilichotangazwa so far ni kinachoitwa Alone Together Best Lockdown Performance nominees ni AKA Black Motion, Diamond Platnumz ametajwa katika kipengele hiki akichuana na hao Niniola na Busiswa, pia Singuila pamoja na Yemi Alade. Kwa hiyo Diamond akatajwa katika kipengele hiki cha Alone Together Best Lockdown Performance. Na kipengele kingine kilichotangazwa so far ni Best Male. Best Male hapa ametajwa Harmonize, kaingia kwenye kipengele hiki akichuana na Burna Boy, Fire DML, Enos B, Kabza De Small, Master KG pamoja na Rema. Kwa hiyo Harmonize kaingia kwenye kipengele hiki cha mwanamuziki wa kiume kwa mwaka huu 2020, kwa sababu tuzo za 2021 ni kwa ajili ya yaliyofanyika 2020. Kwa hiyo Harmonize ni Mtanzania mwingine ambaye ameingia kwenye category hii ya Best Male. Kipengele kingine kilichotangazwa muda huu ni Artist of the Year, ambapo aliyetajwa ni Burna Boy, Kalema, Davido, Diamond Platnumz katajwa hapa katika Artist of the Year akichuana pia na Master KG, Tiwa Savage pamoja na Wizkid. Kipengele kikubwa zaidi hiki cha msanii wa mwaka, Artist of the Year, ambapo Diamond Platnumz ametajwa. Kwa hiyo tayari so far Diamond ametajwa katika vipengele viwili. Nitaendelea kukujuza kwa sababu